Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, tumesikia kutoka waraka wa pili wa Mtakatifu Paulo kwa Korinto, akihitimisha Paulo huyo kwa kutuambia kwamba sisi sote, kila mmoja wetu anayo hazina ya Mwenyezi Mungu, anayo majaliwa ya Mwenyezi Mungu, lakini daima tutambue kwamba tunakuwa ni binadamu, binadamu dhaifu, binadamu ambao kwa vyote vile inaweza kutokea kwamba tukatenda dhambi, lakini daima tutambue ukuu wa Mwenyezi Mungu aliye mpaji wa yote yale yanayotuweka katika hali mbalimbali tofauti, nasi tunapaswa kuenzi na kuheshimu huo uhusiano wetu na Mwenyezi Mungu, kwamba yeye daima ni mpaji wa yote yaliyo mema, nasi tunapaswa kuwa watiifu na wazingatifu majaliwa hayo ambayo Mwenyezi Mungu anatushirikisha. Siku hii ya leo tunayo furaha na shukrani kwa Mwenyezi Mungu ambaye ametujalia huyo mteuliwa wa daraja la upadre kuwa hapa mbele yetu tayari kwa daraja hilo ambalo kanisa linamtunuku kwa ajili ya huduma ya hilo kanisa takatifu Katoliki la Mitume, akiwa ni mwana shirika wa shirika la mapadre wa kazi za Roho Mtakatifu. Katika mojawapo ya maandiko matakatifu, hususan kutoka Injili ya Yohane sura ya 20 mstari wa 20, tunaambiwa kwamba Bwana wetu Yesu Kristo alipotokea katika kile chumba cha karamu ya mwisho ambamo mitume walikuwa wamejifungia kwa hofu ya Wayahudi, tunaambiwa walifurahi walipomuona Bwana. Manake waliondokewa na hofu iliyokuwa imewagubika baada ya kifo cha Bwana wetu Yesu Kristo, huku wakiwaza na kuwazua nini itakuwa hatima yao. Basi jioni ile atokea kwao, wakaona, wakajisikia wametulizana, wanafurahi, wanashangilia. Ndivyo ilivyo kwetu sisi hapa katika siku hii ya leo, tunapomuona yule ambaye tulizoea kumwita Cosmas Ndesha au Rafaeli Ndesha au mtoto wa Regina, wa Rafaeli na Regina na ndugu zake wakiwa hapa hapa. Basi amerudi kwetu ni shemasi, na leo hii tunamtunuku daraja ya upadre katika shirika hilo alimojitolea, alimoingia. Na jana tumeambiwa kwamba shirika kwa nguvu ya Roho Mtakatifu iliwaelekeza waje huku na wakampata huyu ambaye alijiunga nao baada ya kuwa amemaliza masomo yake ya kidato cha sita, na Amekaa nao takriban miaka 9-10 hivi, na leo hii anatokea hivyo alivyo, akiwa shemasi na ambaye tunamwandaa sasa kumpatia daraja la upadre. Kwa hivyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tunalishukuru shirika lililompokea, tunawashukuru wazazi waliomlea na kumwelekeza huko ambako yeye mwenyewe aliridhia kwenda na wakumzuia. Tunashukuru nyinyi mlio majirani zake wa parokia hii ya Nkinga, lakini kipekee zaidi shukrani zote hizi zinatufikia sisi sote wanajimbo wa jimbo kuu la Tabora, kwa sababu huyu naye ni mwenzetu anayetuwakilisha katika shirika alimojiunga, na Mungu ambariki sana. Ndugu zangu, katika maisha mbalimbali tunamopitia sisi kama binadamu, tunakuwa na hamu ya vitu vingi, lakini inafika mahali kwamba inabidi tuchague, na uchaguzi ule ndio unatufanya tuwe hivyo tunavyokuwa, kila huyo katika nafasi yake. Wakati fulani Bwana wetu Yesu Kristo alipokuwa katika shughuli zake, na hasa tukisoma kwa undani Injili ya Mathayo sura ya 10, tunaona mtu mmoja alimstajabia Yesu na akamuuliza akisema, hivi nifanye nini ili niweze kurithi ufalme wa Mungu? Na akamwambia kirahisi tu, je, wazijua amri? Unazitimiza amri hizo? Anasema hiyo yote nimeyafanya tangu utoto wangu. Sasa ni kitu gani kinachopungua? Tunaambiwa kwamba alimkazia macho akampenda. Alimkazia macho akampenda. Basi ndivyo ilivyo kwa kijana huyu aliye mbele yetu. Baada ya kupokea ubatizo na kuwa Mkristo katika familia ya Kikristo, na baada ya kufikia hapa alipokuwa amefikia miaka 10 iliyopita, maliza kidato cha 6, alizidi kuvutiwa na Yesu, akampenda, kwa sababu Yesu mwenyewe alikuwa mpenda wa kwanza. Ndipo akaanza safari ndefu ya malezi hayo ambayo leo hii anakuja kutueleza na kutuonyesha nini alichokuwa akikifuata huko Moshi, kwamba awe siku moja si tu mwanashirika, lakini mwanashirika ambaye ni padre, akiyatolea maisha yake katika utumishi ule ambaye yule kijana tajiri alipoambiwa na Yesu kwamba umepungukiwa na kitu kimoja, nenda ukauze yote uliyo nayo, wagawie maskini, kisha njoo unifuate. Akaondoka kwa moyo wa huzuni. Huyu hakuhuzunishwa na maisha aliyojiunga nayo katika shirika hili la kazi za Roho Mtakatifu, bali amevutiwa na kuvutika zaidi na hatimaye kujikabidhi kwa shirika na kwa kanisa katika utumishi huu ambao leo tunapenda kushuhudia. Kwa hivi ni kazi yetu kumwombea ili awe mdumifu kwa hiki ambacho ameania kwa miaka yote hiyo, na sasa hajui baada ya kupata atakuwa na miaka mingapi ya kuweza kuwa mtumishi katika shamba la Bwana. Ndiyo maana tunamtolea Mwenyezi Mungu shukrani, lakini tukianza kumshukuru yeye ambaye leo ametuweka hivi tunavyokuwa. Ndio maana sikusikia wanaimba si labda zimeisha kuwa zilipendwa, jongea mtoto mpendwa upate baraka. Nidhani kwamba angetukaribisha kwa wimbo huu hiyo kwaya, lakini basi haidhuru. Ndugu yetu huyo Cosmas anapenda na amempenda Kristo Yesu na anapenda amtumikie katika nafsi hiyo kama padre, na Kristo mwenyewe amjalie kila heri na baraka, adumu vema katika utumishi huu ambao tunamshirikisha leo hii. Anapenda ajiambatanishe zaidi na zaidi na Kristo Yesu aliyempenda kwanza tangu alipokuwa Mkristo. Na Kristo anayetupenda, tunapenda tutembee katika pendo hilo analotushirikisha. Nilikosa tafsiri ya haraka nzuri ya Kiswahili, lakini alipo hapa anatupatia hadithi ya upendo alionao kwa Kristo Bwana katika maisha ya kawaida. Watu wanaopendana kikweli kweli wanaungana na wanaomba udumifu, na ndivyo wazazi walivyofanya, ndivyo wengi wenu mulivyo. Na hivi ni lazima kujikana, kujitolea, kuachana na yale ambayo yalikuwa yanakuzinga kabla hujajifunga na mwenzi wako, ili uweze kweli kuwa na hadithi nzuri inayohusu muungano wenu mnaokuwa nao. Na hilo tunaposafiri, si kila wakati ni raha mustarehe. Kila nafasi tunayokuwa nayo si kwamba ni rahisi na nyepesi. Daima kama tunavyosoma katika Zaburi ya 23, sisi kama binadamu tuliowahiji hapa duniani tunatembea bado katika bonde la mauti, na hivi ni lazima siku zote tumwombe Mwenyezi Mungu atuvushe salama, na kivuko chetu huwa ni mauti. Atukaribishe upande wa pili tuweze kumuona uso kwa uso yule tuliyemkazia macho wakati tulipoweka ahadi mbalimbali katika maisha yetu, ambaye si mwingine lakini ni Kristo aliye Bwana wetu. Yesu mwenyewe alipita katika bonde la mauti, alipata mateso yaliyopelekea kifo chake, lakini siku ya tatu alifufuka katika wafu. Ndicho tulichoanza nacho, kwamba walipomuona anaamkia anakuja, walimkazia macho wakafurahi kwa kumwona Bwana. Na yeye katika sura hiyo ya 20 ukisoma vizuri, aliwaamkia, na alipoamkia kwanza walihofu, baadaye wakaona, walipotambua kwamba ni yeye, basi akasema, akwambia, pokeeni Roho Mtakatifu. Wote wale mtakaoondolea dhambi watakuwa wameondolewa, na wale mtakaofungia dhambi hawatakuwa wamefungiwa.
Na dhambi huwa inatujengea hofu kubwa katika maisha yetu, na pengine wakati mwingine hatujui la kufanya, lakini kanisa limetupatia njia na mbinu za kuweza kuondokana na kushinda hofu hiyo ambayo inatukabili katika maisha yetu. Na huyo ni miongoni mwa waganga wa roho zetu atakayetusaidia katika kuondokana na hofu yoyote ile inayoweza kutukabili. Mwisho, katika tafakuri fupi kabla ya kuingia kwenye homilia ya daraja takatifu, ni masomo tuliyoyasikia katika somo la kwanza la kitabu cha Samueli. Tunamwona Daudi akiwa na mahangaiko yake, lakini akawa amezungumzwa na nabii kwamba Mwenyezi Mungu ametambua hofu zake alizo nazo, na yeye kwa unyenyekevu mkubwa kabisa akamwomba Mwenyezi Mungu azidi kumsamehe na kumhurumia na amhakikishie hicho alichomwahidi kwamba ataistawisha nyumba yake, basi nyumba hiyo ipate baraka katika wakati wa uhai wake na hata baada ya kuwa ameondoka. Na katika Injili ya leo tumesikia vile vile jinsi Yesu baada ya kuwatuma wale 70 na wakwenda huko na huko, anawapatia maelekezo namna ya kuenenda, namna ya kuishi katika utendaji wao, wahakikishe kwamba tabia ya wema inatawala kuliko kitu kingine. Kwa hiyo wajitoe kikamilifu kabisa katika huduma hizo ambazo walipashwa kuzifanya. Na inaonekana walikuwa waliporudi walikuwa wametoa ripoti nzuri sana kwamba hata mapepo wabaya walikuwa na watii, lakini anaambia kaeni chonjo, mzidi kuwa watu wanyofu katika utume wenu. Na mwanetu huyo tunamwombea hicho kitawale maisha yake, na hasa akiyazingatia maneno ya mtume Paulo, akitambua kabisa kwamba katika utendaji wake pamoja na vipaji na vipawa ambavyo Mwenyezi Mungu amemjalia na nafasi ambazo atakuja kuzipata shirikani, basi aenende kwa kicho, akijua kwamba safari bado ndefu na hivi lazima abaki mwangalifu katika tembea na kusafiri kwake katika ulimwengu huu. Mtakatifu Francis wa Asisi akitafakari juu ya maisha na ukuu wa daraja la upadre, yeye alikuwa ni shemasi, alihofu kufikia daraja hilo na akabaki ni shemasi. Na siku moja akaulizwa, hivi ungekutana na malaika na padre, ungeanza kumwamkia nani kwanza? Akasema, ningemwamkia padre kwanza, kwa sababu huyu mwingine tayari yuko katika daraja tofauti na la padre, na padre ni binadamu, basi nitamwamkia huyo kwa kicho, kwa sababu hazina anaibeba katika maisha yake ni kubwa sana. Sasa mwanangu mpendwa, na wewe ubakie hivyo katika kicho kwa Kristo Yesu, ambaye yeye alituachia nguvu ya Roho inayotubidisha. Na zipo nguvu mbili muhimu. Kwanza ni imani.
Imani inaokoa, imani inatusaidia kuondokana na hofu, kama Mtakatifu Ambrose anavyosema, imani ni ukombozi, imani inatuletea uhuru, uhuru wa kutembea tukijiaminisha kwa Mwenyezi Mungu katika kila hilo tulitendalo au tuliwazalo. Lakini Kristu Yesu katika kile chumba cha karamu ya mwisho alitupatia nguvu nyingine, licha ya kumwamini akatupatia uwezo wa kuwa washirika wa ukuhani wake alipotuwezesha kuweza kuadhimisha mafumbo matakatifu na hasa Ekaristi Takatifu. Ndiye akatuagiza, fanyeni hivi kwa kunikumbuka mimi. Kama kuna kitu ambacho unakihitaji zaidi na unakitafuta hivi sasa kwa kutafuta daraja la upadre, ni uwezo na nguvu hiyo ya kumleta Kristu Yesu kwa watu, ili wagawie huyo Kristu Yesu kwa adhimisho la Ekaristi Takatifu. Na kwa kuwa ni sakramenti ya upendo, basi watu tuzidi kuwajaza mapendo kwa adhimisho bayana la Ekaristi Takatifu, ukihakikishia kwamba hicho unachokifanya ni kweli ndicho Kristu Yesu alizotuagiza, na alituambia kwamba nami nitakuwa nanyi mpaka utimilifu wa dahari. Na zaidi sana, licha ya neno lake analotulisha, lakini kwa sakramenti ya Ekaristi Takatifu ambayo tunaiadhimisha. Mwana mpendwa, ukiashika hayo utatembea vema katika wito huu ambao leo hii unahitimisha kwa kupewa daraja la upadre.